Na ripoti kutokea hapa jijini Dodoma, ripoti ndipo zinapotokea. Na leo bwana, nimekutana na dia msomi mhitimu wa chuo kikuu cha Dodoma, anaitwa Pendo Elias. Huyu toka amehitimu elimu yake ya chuo kikuu ameamua kujiongeza kwa kufanya shughuli zingine tofauti na ile elimu aliyoipata pale chuo kikuu cha UDOM.
Hapa ninapofanya hivi nazidi kukutana na watu. Kwa hiyo hii ni kama tu kufungua mlango mwingine kupitia hii hapa.
Kama nilivyokujuza, nipo na Pendo Elias, yeye atatuambia shughuli ambayo anaifanya.
Mzazi anategemea mwanangu amesoma, atafanya kazi fulani, lakini anapokuwa anasikia unafanya kazi tofauti na ambao umesomea, kidogo sidhani kama kuna mzazi anafurahia. Primary nimesomea Dareda Mission Primary School, sekondari nikasomea Dareda Sekondari, then advance nikaenda kusoma Iguguno ipo Singida pale.
Okay. Okay.
Baada ya hapo ndo JKT kidogo pale Makuyuni,
Ulipita ile ya mwanzo ile.
Makuyuni pale Arusha.
Okay.
Baada ya hapo ndo nikajiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma hapo mwaka wa 2020 mwezi wa 11 ilikuwa tarehe 28.
Okay, sawa. Baada ya kuingia UDOM na ulisomea nini hapo?
Nimesomea ualimu wa sekondari.
Okay.
Yeah.
Kwa miaka mingapi?
Miaka 3, masomo ya history na literature.
Kwa hiyo una degree, sio?
Yeah, na degree.
Wasomi wengi nimewaona hapa Dodoma wanapomaliza basi huwa warejei majumbani kwao, yani kule mikoani kwao wanapotoka. Wanaamua kufanya mbanga zingine hapa mjini. Wengine wanafanya kazi za bodaboda, wengine madalali, vitu kama hivyo. Wengine wameamua kujichanganya na mambo mengine mengine. Wewe unafanya shughuli gani?
Shughuli ni nyingi, lakini kwa sasa nipo nauza soksi.
Okay.
Soksi zipo za aina nyingi. Mimi nina soksi ndefu na fupi, nyeupe, nyeusi.
Kwa nini kufikiria kwenda kufanya kazi ya taaluma yako ambayo umesomea ile ya ualimu? Maana kuna shule nyingi zinajengwa za watu binafsi, lakini pia tunaziona shule za serikali ambazo serikali ya awamu ya sita wamewekeza kwa ukubwa sana katika swala zima la ujenzi wa hizo shule, na watoto wengi wanakwenda kwenye hizo shule, wanafaulu kwa ukubwa. We kwa nini uliamua kuachana na kazi yako ama taaluma yako ya ualimu ukaamua kufanya mbanga hizi za kuuza soksi mtaani?
Sio kwamba sijajaribu kutafuta au sijajaribu kufanya hizo kazi. Unajaribu kufanya, lakini unakuta yale mahitaji yako ambayo unataka uyatimize kwa wakati huo yanakuwa haya, kile kiasi kinakuwa hakikidhi mahitaji yako. Kwa hiyo unaamua kufanya kitu ambacho at least kitakufanya uweke hata akiba, kwa sababu unaweza ukawa unafundisha ukawa unalipwa mshahara labda tuseme 150,000. Kwa shule za hapa mjini unaweza ukawa unatumia usafiri kwa mwezi, ya shule nyingi.
150,000 kwa mwezi? Acha bwana, na degree yako hiyo, sio?
Ya ipo hivyo. Kwa hiyo ni shule nyingi, zikizidi sana ni 200,000. Sasa ukifanya hesabu 200,000 ile ufanye kutoa mahitaji yako ya kila siku, labda usafiri, chakula na kila kitu, unakuta hela inaisha, alafu hujaweka hata kiasi chochote. Lakini hii hapa ni tofauti, kwa sababu hii hapa unaweza ukafanya kazi ukawa unajipatia hela kwa siku, tofauti na ile unasubiri kwa mwezi, alafu baada ya mwezi unatumia basi unalipa tu, una kazi ya kulipa madeni basi.
Pengine wakati uko chuo UDOM ulikuwa unafikiria nini kwamba nikishamaliza kitu gani ambacho nitakwenda kukutana nacho huko mtaani?
Ni kweli ukiwa chuo unaamini kwamba nikitoka hapa naenda kukutana na ajira, lakini unapofika mtaani expectation ile inakuwa tofauti, vile ambavyo umetegemea inakuwa sio hivyo tena. Kwa hiyo unajikuta unajichanganya tena na unakutana na mishe zingine tu za mtaani.
Sawa, nani sasa ambaye alikuingiza kwenye hii biashara ya kuuza soksi?
Mambo yalikuwa tu mengi kipindi kile, kwa hiyo nilikuwa na stress sana. Hiyo siku nikampigia rafiki yangu mmoja nikamwambia naomba nisaidie kutafuta shule hapa hapa mjini sasa. Akaambia labda nikuunganishe na mtu. Huyo mtu ndo nikaja nikakutana naye hapa hapa. Kwa hiyo kuanzia hapo mimi nikawa nimebadilisha yale mawazo yangu ya kwenda kuajiriwa. Mwanzo ulikuwa ni mgumu kwa sababu ile akili ya kwamba mimi nina degree kukutoka ni ngumu. Unakuwa ukiingia mtaani unaona mimi nina degree alafu nafanya hizi kazi, unakuwa una wasiwasi. Lakini baadaye yule jamaa akawa ananiambia cha kwanza cha kufanya ili uweze kufanya hii kazi, Ni kutoa akili ya degree. Kwa hiyo wewe unavyojichanganya unajifanya tu kama watu wa mtaani. Kwa hiyo ile akili unakuwa hauna tena.
Sawa, tuambie sasa, baada ya kuingia kwenye kazi hii, pengine imebadilisha vipi maisha yako? Ni unaona kabisa hii inabadilisha maisha yangu sasa hivi, nina hiki, nina hiki, nina hiki, nina hiki kwa sababu tu ya kazi ya kuuza socks.
Siwezi nikasema nina kitu gani, lakini maisha yanabadilika kutokana na kwamba mwanzo ulikuwa huwezi ukawa unaingiza shilingi 200, 300.
Okay.
Lakini sasa hivi na uhakika wa kuingiza shilingi kadhaa.
Okay.
Ehe, mwishoni naweza nikasave kiasi fulani ili na mimi niweze kupata nini mtaji zaidi na zaidi, niweze kuwa na ofisi labda baadaye, mambo kama hayo.
Kwa hiyo umekuwa chinga, sio?
Sio lazima uite chinga.
Ndio.
Mimi nauza soksi.
Okay. Sawa, na biashara unafanya hii, mara nyingi watu wanaonunua ni wanaume, na ikizingatiwa wewe ni mrembo, huko unapopita mtaani, pengine zile changamoto ambazo unakutana nazo za kuvutwa vutwa nini,
Hamna, hauwezi kuvuta. Unavutwaje? Hauvutwi.
Ila mnaelewana, sio?
Kwa sababu hii ni biashara. Tunaelewana kufanyaje?
Kwenye biashara.
Ni biashara japo kuwa kuna changamoto zipo, lakini zile pale hazinifanyi mimi niache labda biashara yangu. Zile zina solvika.
Kama inatokea mna saini tu, sio?
Hapana kitu ambacho hamna kinachotokea.
Okay. Familia yako wanajua wewe ni msomi, una degree ya ualimu, pengine wenyewe wanajua kwamba huko mtaani huko umekuwa chinga unauza soksi.
Wanajua kwa kiasi chake, hawezi wakajua kila kitu. Hawezi wakajua kila kitu, wanajua kwa kiasi, lakini ndio hivyo.
Yaani unaposema wanajua kwa kiasi unamaanisha nini?
Unajua mnapokuwa mnapiga story wanakuwa wanadadisi unafanya kitu gani, eh? Lakini hauwezi ukafunguka 100% kwa sababu mzazi anategemea mwanangu amesoma, atafanya kazi fulani, lakini anapokuwa anasikia unafanya kazi tofauti na ambao umesomea kidogo, sidhani kama kuna mzazi anafurahia. Kwa hiyo hata wanavyokuuliza huwezi ukasema kila kitu kwamba mimi ni 1 2 3, amna, unakuwa unawapa matumaini tu kwamba niko fresh, nafanya kazi. Watauliza ni kazi gani, huwezi ukafunguka kila kitu.
Kwa hiyo huwa wanakuuliza unafanya kazi lakini unapiga piga chenga hivi.
Mwanzoni ilikuwa hivyo, lakini baadaye nikawa nimemdokeza kidogo mamangu. Nikamdokeza, lakini
Alipokeaje?
anasema unajisikiaje wewe?
Okay.
Nikawa namwambia hapa ninapofanya hivi nazidi kukutana na watu. Kwa hiyo hii ni kama tu kufungua mlango mwingine kupitia hii hapa.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo unapokuwa unampa hope vile naye anakuwa anakaa kimya, hana shida.
Okay. Kutokana na kazi ambayo unaifanya, una mategemeo pengine ya baadaye kuendelea kufanya maombi kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ambayo inahusiana na taaluma yako, ama utajikita huku huku kwenye ufanyaji wa kazi wa kuuza socks, kwamba utaendelea kuboresha, au tutaenda kufanya maombi ili tuwe walimu?
Unajua sasa hivi hata kama nikiajiriwa bado nitakuwa na ile spirit ya kuwa na kitu kingine extra tofauti na kazi ambayo labda nikiajiriwa hivyo. Kwa hiyo hii sasa hivi ni kama ni extra. Yaani hata kama nikiacha kuuza socks,
Okay.
labda nitakuwa na ofisi wakati mwingine. Kwa hata nikiajiriwa bado nitakuwa na kazi nyingine tofauti na ajira.
Okay.